Naitwa Nelson Rwehumbiza, ni afisa maendeleo ya biashara, lipa kwa simu Tigo Pesa. I said Tigo Pesa tunayo furaha kuwepo siku ya leo. Hii ni hafla ya uzinduzi wa jezi na zawadi kwa Tigo Pesa Mbungi ya Boda Boda Cup itakaloanza rasmi siku ya kesho, hatua ya michuano round of 16. Na tunayo furaha kweli kuwa na ubia na CMPD kwa sababu nia ya Tigo Pesa ni kuendeleza kiuchumi wafanyabiashara na madereva wote waliopo kwenye sekta ya usafirishaji. Na Tigo Pesa tumejipanga sana kuwasaidia madereva haya hususani kwenye huduma ya lipa kwa simu. Ni huduma ambayo itamwezesha dereva kupokea malipo yake ya kila siku kupitia simu yake ya mkononi. Najua tuna changamoto kwenye malipo ya simu, cash, tunavyojua pesa taslim sio salama sana, ila kwenye mfumo huu na kwenye ushirikiano wetu na CMPD tutaweza kugusa wafanyabiashara wengi kwenye sekta ya usafirishaji, na pia sio tu kuwapa hii huduma ya lipa kwa simu, ila kuwapa huduma nyingine za kifedha nyingi tulizonazo katika Tigo Pesa, huduma za bima, huduma na huduma nyinginezo nyingi.
Hii sana imejikita katika upokeaji wa malipo. Unajua mteja au mfanyabiashara wengi wanahangaika sana na njia ya upokeaji wao wa malipo. Na tulivyotengeneza hii huduma tuliangalia tunamlenga mfanyabiashara gani. Mfanyabiashara akikusanya ile pesa, baadaye atataka kuitoa labda kufanya vitu vingine, atataka kufanya malipo ya umeme, atataka kufanya vitu kama hivyo, atataka kufanya huduma zingine za Tigo Pesa. Kwa hiyo tumeitengeneza au tumeifuma kwa design ambayo itakuwa inastahili kwa mfanyabiashara. Kwa mfano kwenye masuala ya makato, kuna kiasi ndani ya siku unakitoa bure. Hiyo ukiwa na ile akaunti yako ya kawaida, hicho kitu lazima kuna yale makato. Ila kwa mfanyabiashara ukiweka hayo makato, nayo inagusa ile kipato chake mwenyewe. So kwenye hii lipa kwa simu kuna kiasi ambacho ndani ya siku utaweza kutoa bure, na ukiendelea kutoa tunatoza makato madogo sana ukilinganisha na huduma zingine, ili kumwangalia yule mfanyabiashara mwenyewe. Tunalenga kama unavyojua lipa kwa simu, ukienda sehemu nyingi sana huduma ya Tigo Pesa lipa kwa simu ipo. Ukienda kwenye bar, ukienda hospitali, ukienda kwenye mahoteli, sisi tupo. Ila kwenye sekta ya usafirishaji tumeamua kuanza na hichi chama cha CMPD. Tunaona tutawafikia kwa wingi. Kama pia unajua tunaubia pia na kampuni ya Uber, pia tunawapa madereva wao hii lipa kwa simu. Kwa hiyo ni moja ya njia ya kuingia katika sekta ya usafirishaji, ni kama kianzio, ila lipa kwa simu inagusa kila mfanyabiashara ambaye anapokea malipo.
Leo tunazindua kit kwa ajili ya wale ambao waliweza kufanya vizuri na kufikia kwenye hatua hii ya 16 bora. Mashindano haya ya bodaboda Tigo Mbungi la Kishua ni mashindano ambayo tumeyatumia kama sehemu ya kuwaunganisha madereva, lakini sehemu ya kutoa elimu mbalimbali za usalama barabarani, elimu za kujitambua, lakini pia elimu ya matumizi ya mifumo ya kifedha sahihi. Kama unavyoweza kujua, madereva wetu wa pikipiki kila siku wanapata fedha, lakini matumizi yao wakati mwingine yanakuwa mabovu kwa sababu ni fedha zinakuwa kashi mfukoni. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Tigo tuliweza kuwaza kwa pamoja na tukaja na suluhisho ambalo dereva wa pikipiki atakuwa na Tigo lipa kwa simu ambayo atakuwa nayo kwenye pikipiki yake aidha au kwenye bajaji yake, au anaweza kuwa nayo kwenye nguo yake, anaweza kaishona nayo kwenye nguo yake. Mteja wake anapomchukua anaweza kalipa moja kwa moja kwenye simu, ikamuokolea yeye kutokuwa na matumizi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo na malengo makubwa ya mashindano haya ni kuwaweka madereva kwa pamoja, lakini kutoa elimu mbalimbali, elimu za ujasiriamali. Tuna mikopo mbalimbali ambayo tunatoa, Tuna huduma mbalimbali ambazo tunatoa kama mikopo ya pikipiki, mikopo ya bajaji. Kwa hiyo hii tumefanya kama platform ya kuwazungumzia mambo hayo, lakini kikubwa zaidi tunazungumzia lipa kwa simu ambayo inaenda kumsaidia dereva wetu kutoka kwenye matumizi ya fedha cash mkononi na kuweka hela yake kwenye mfumo wa lipa kwa simu ambao hela yake inaweza kwenda kwenye akaunti yake ya benki moja kwa moja bila kuwa na matumizi ambayo sio sahihi. Anaweza akakaa sasa akapanga bajeti ya namna gani atumie fedha zake ikiwa yuko mahali palipotulia. Lakini vinginevyo hata ukiwa na hela cash mfukoni, ukiona chochote barabarani unaweza ukashawishika na ukakinunua. Kwa hiyo haya ndio makusudio makubwa ya kuungana na Tigo kutengeneza mashindano haya, na Mungu bariki, tunaenda kumalizia sasa hatua 16 bora.
Tumepokea vizuri kwa sababu tunakuaga na mashindano ya kawaida kawaida, lakini haya ni babu kubwa, na kiukweli tokea tu ya awali ilivyoanza yameanza kwa kishindo na yanapoelekea kinakuwa kishindo zaidi, kwa sababu kila siku zinapokwenda kila mtu anajiandaa vile anavyoona, lakini na sisi kama CCM Kigamboni tumejiandaa vizuri vibaya mno. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wetu wa siku ya tarehe 11 kwenye uwanja wa Bandari, natumaini itakuwa burudani ya kutosha.
Kuna elimu mnapata hapa inawasaidia.
Ya, inatusaidia pia katika michezo, pia inatusaidia katika harakati zetu za kikazi. Kwa hilo ndio tunakuwa tunalishukuru sana hilo, kwa sababu tulikuwa hatuna elimu hii. Kwa hiyo kikubwa kilichokuwepo, tunawashukuru Tigo kutuletea burudani hii na vitu vyote walivyotuwekea.